Okay, karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Liwoko channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Leo tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya mtu asiyekupenda. Anakuwaje mtu asiyekupenda? Kwamba kwa ishara hizi utajua kwamba huyu mtu hakupendi. Kwanza kabisa, mtu asiyekupenda anaanza kupunguza mawasiliano na wewe. Na kupunguza mawasiliano na wewe, utaona kama kwa siku alikuwa anapiga simu 10, itaanza kushuka kuwa 7. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo na yeye anapunguza. Na sio hilo tu, hata kwenye text unaweza ukamwambia habari za huko, umeamkaje na nini, afu yeye akajibu p. Yaani mwanzo haikuwa hivyo, anaitikia njema, mimi mzima, naendelea vizuri, sijui wewe hivyo, lakini yeye atajibu p. Ina maana hapo tayari ameanza kukuacha. Yaani hapo amesha kuachia indicator kwamba yeye sio wa kwako. Aidha, inategemea, wakati mwingine yamkini kuna kitu ulikifanya bila wewe kujua, wengine hawasemi, wengine wanasema. Lakini kwa ishara hizi za kwamba mawasiliano yanaanza kupungua, ina maana wewe hakutaki, yani hakupendi, yani ndio mnaachana hivyo. Kwa hiyo mawasiliano yakiendelea, mwisho huo upendo au mapenzi yanakufa kabisa. Kwa hiyo sasa akishafanya hivyo, kuto kupatikana kwenye simu, yanaanza majibu. Unamuuliza, anakujibu kwa mkato. Kwa mfano ukamwambia, baby bana, mimi naumwa, hali yangu sijisikii sawa. Utasikia si umeze panado. Unaona vitu kama hivyo. Anakuambia umeze nini? Panado. Sasa wakati mwanzo alikuwa anataka ajue, ni kwanza saa ngapi, sijui unajisikiaje saa hizi, kuna dawa yote umekunywa. Yaani kuna maswali yale ya kuonyesha kwamba huyu mtu anajali, kwa sababu upendo au mapenzi tafsiri yake ni kujali na kuthamini. Sawa, unamjali mtu, unamthamini, unampenda. Hayo ndio mapenzi, ili watu wapate utulivu kwenye hayo mapenzi. Hayo utulivu ndio unaotakiwa. Ndio maana kuna mtu mmoja alijaribu kusema, sidhani kama msemo wake utakuwa huko sahihi au vipi, wewe utaangalia na wewe mtazamaji, kwamba anasema yani wanaume wapo kama Roho Mtakatifu, kwamba sehemu iliyotulia yeye ndo anakaa, lakini kukiwa na vuruga anaondoka. Hapa nazungumzia upande wa wanaume. Wanawake kwa upande wao na wao wana ya kwao, ambaye wewe mwanaume ukisha yaona hayo na wewe unaona kabisa huyu mtu hayuko tena na mimi. Sasa hapa nitaongea pande zote mbili, kwamba mapenzi ni mapenzi, kwa sababu yenyewe yana share. Yaani una share huku, una share huku, ndio yanapatikana hayo mapenzi. Kwa hiyo sasa kinachofanyika kwa huyu mtu, akishapunguza mawasiliano na wewe, alafu ataanza sasa kukupa majibu ya mkato. Baada ya hapo ataweka umbali na yeye. Okay, umezoea hello baby, njoo. Okay, nitakuja saa ngapi? Saa 7. Muda unafika, haji. Anakwambia okay, nipata dharura, please samehe, nitakuja, lakini nipata dharura kidogo, labda tufanye kama ni saa 7, atakwambia saa 10, ujue ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo hiyo hali itaendelea. Mwisho wa picha sasa itakuwa ukimpigia hapokei kabisa. Ikitakapofikia hapo, ina maana hayo mapenzi yamekwisha. Kwa hiyo dalili kuu ni hizo tatu. Ya kwanza kabisa ni kutokuwa na mawasiliano na wewe. Ya pili, majibu yanakuwa ya mkato. Ya tatu, anatengeneza umbali na wewe taratibu taratibu. Hapo nafikiri utakuwa umenielewa. Ukiyaona hayo ujue tayari huyo anakuchoropoka au anaondoka, anakuwa hayuko na wewe. Kwa hiyo cha kufanya, kuna video inakuja ambayo nitakwambia cha kufanya sasa baada ya hii, kwamba mtu anayekupenda anakuaje na mtu asiyekupenda ndio huyu umeshamjua. Kwa sasa anayekupenda, maana zile sifa ndio utajua huyu bado niko naye, ambayo ndio video itakayokuja. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kwa sababu kila video itakayokuja utakuwa unaipata kupitia hivyo. Ukisha subscribe tu, video itakayokuja itakufikia bila wewe kuitafuta, utaona tu imeshaingia, utaangalia, utajifunza mengi. Hata kama unajua unatakiwa ujue zaidi. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Kwa hiyo hata wewe unayejua baadhi ya vitu unatakiwa ujue zaidi.
Kwa hiyo unapoona dalili hizi, ingawa wengi wanang'ang'ania, yani unaona mtu anatengeneza umbali, lakini wewe bado unamng'ang'ania, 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 yani anajitahidi kukukataa, wewe bado unaenda. Lakini funguka sasa kwamba huyu mtu hanihitaji, na ndio maana majibu yamebadilika. Hakuhitaji kabisa kwenye hayo mahusiano yenu. Kama utakuwa na uwezo wa kukaa naye mkayazungumza kwamba bwana, labda kuna sehemu nimekosea au kuna moja mbili tatu, nayo ikashindikana, ukatafuta suluhu labda kwa rafiki kwamba okay, fulani, hebu ukijaribu kuongea naye, labda kama kuna kitu nimefanya hivi na hivi, ukaona tena imebaki vile vile. Hapo hata kama umependa kiasi gani, ndugu, sister, my brother, jitoe, kubali kwamba sasa tumefika mwisho, kwamba kila chenye mwanzo amini kina mwisho, iwe dunia, iwe mmea, uwe wewe binadamu awe mnyama, kwamba kila kitu kina mwisho, kwamba hasa mapenzi yale tuliyoyaanzisha hapa yamefika mwisho. Ndugu yangu, utakuja kuumia, kwa sababu kitu unachokipenda mara nyingi unachong'ang'aniza chenyewe kinaendelea kukukataa, hakiwezi kukurudia. Yaani kitakuwa kinakukataa, hata kama kikirudi kitarudi kwa maumivu. Yaani maumivu utakayoachiwa utasema ni bora toka mwanzo ningejiachia mimi mwenyewe tu kuliko huko nilikofikia. Kwa hiyo ili usipate hiyo shida, kuna video inakuja, usisahau kusubscribe. Karibu sana kwenye video inayokuja, usikose kuiangalia. Subscribe, usisahau. Okay, bye.